Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunaweza kuingilia, tunaenda kuingia kwa maswali na majibu, na swali la kwanza limetangulia kuuliza kwamba kwa sehemu ya kwanza ikiuliza Yesu alibatizwa akiwa na miaka ngapi?
Amen.
Tukiangalia Mathayo 3:16 na 17, hapo ndipo tunaona Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Wakati alipobatizwa tunaona alienda kwa mujibu wa Mathayo 4, aliweza kuenda jangwani akafunga muda wa siku 40. Na wakati alipofunga muda wa siku 40 alikuja na akaweza kuwachagua wanafunzi akiwa akiendelea na mahubiri. Na ndivyo kwa maana kwa sasa tutaweza kusoma kitabu cha Luka 3 aya ya 23 ili tuweze kuingia kwa swali lingine. Inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Hapa tunaona Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake wa miaka 30. Hapa ndipo tunaweza kuangalia Yesu wakati anapofundisha aliweza kuchagua wanafunzi wake wale 12. Na hao wanafunzi leo alipoweza kuwachagua aliweza kuenda akaweza kuwafundisha miaka 3.5, akaanza kuacha ili waweze kukamilisha kazi ile ambayo alikuwa amebakisha akiwa hayafanya.
Ariga Shakila tena ile pale. Ilovalwa na Ali shati yako Shakila tena. Nenda ukachukue.
Ningeomba tuweze kwa swali la pili. Yule alikuwa na swali ya pili ni nani?
Amechukua shati yako ya Shakila tena.
Huyo hapo.
Njomo muulize.
Yule alikuwa na swali ndio.
Regan. Kwa nini? Kwa nini?
Sawa sawa, sema swali lako.
Kwa nini?
Kama mimi naitwa David Ruto.
Kwa nini mamake Mary hakudungwa lakini alikuwa na mimba?
Mimi naitwa Regan Wanji. Mimi naitwa Regan Wanji.
Uliza swali lako vizuri.
Alidungwaje dungwaje make nani?
Yesu alifanywaje mpaka akaingizwa msalabani?
Sasa hapa wakati
Alidungwa na Roho Mtakatifu ama alidungwa vipi?
Kumbe anasema bwanake nani?
unapouliza swali, uliza swali ambalo linafanya nini?
Lina make sense.
Liko na misingi ndani ya nani? Ya nini? Ya maandiko. Sasa rudia swali lako tena.
Wanasema babake Yesu alikuwa nani?
Uliza swali lako ukiwa serious. Ndio.
Babake Yesu alikuwa nani?
Baba yake Yesu alikuwa nani?
Na huyo twende nalo.
Sawa sawa. Tuweze kuona baba wa Yesu alikuwa nani.
Mpaka kampata Yesu.
Tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Luka 2 aya ya 48 tuweze kuona baba wa Yesu ni nani. Kitabu ni kile cha Luka 2:48 inasema, na nitaweza kuanzia mstari wa 44, Luka chapter 2 verse 44. Nao wakamdhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa. Huyo ni Mariamu na Yusufu. Wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Mstari wa 46, ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Mstari wa 47, nao wote walipomsikia walistajabu,
Regan. Aha.
waliweza kustajabu. Hiyo ni mstari wa 47. Walistajabu, walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Mstari wa 48, na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mstari inaendelea kusema, tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Mstari wa 49, Yesu anasisitiza kusema, akawaambia, kwani kunitafuta? Hamukujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Hapa kumaanisha Mariamu na Yusufu. Kwa mujibu wa haya ya 49 tunasikia Yesu anawaambia, akawaambia, kwani kunitafuta? Hamukujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Baba wa Yesu ni Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndiye baba wa Yesu, na ndivyo kwa maana hicho ndicho Yesu anajaribu kutujulisha hapa, na tuweze kuangalia jibu hilo zaidi, maelezo zaidi ama tuweze kuelewa zaidi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Mathayo 16 mstari ni ule wa 13. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 40, wa 14, wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Mstari wa 16, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hapa tunaona Yesu baba yake ni Mungu aliye hai, sio Mungu aliyekufa. Ndivyo kwa maana nikisisitiza zaidi katika Yohana 3 mstari wa 16 ili tuweze kuenda katika swali lingine. Kitabu cha Yohana 3 aya ya 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Dadi. Aliondoka. Tumeondoka watu blue. Watu blue wameondoka. Watu 20.
Hapa tunaona baba wa Yesu ni Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu
Wameenda uwanjani.
Warudi wengine Jino Salimu.
na nchi. Swali lingine, aliye na swali nyingine?
Swali lingine.
Nina swali, Pastor.
Pasta.
Nimeona Enoch.
Pasta mazaji tujitu mwenyewe.
Ameenda.
Ulikuwa na swali?
Pastor, Yesu
Yes.
Pasta sasa.
alizaliwa lini? Tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Wewe imeandikwa wapi hiyo?
Yesu alizaliwa lini na alizaliwa
Mbona shangaa Pasta?
tarehe ngapi ama tarehe gani?
Ngapi, mwezi wa ngapi?
Haijaandikwa hiyo.
Kwa mujibu wa maandiko yanaelezea kwamba Yesu mahali alipozaliwa kwanza kwa mujibu wa Mathayo 2, tuweze kuona kama jambo hilo limefunuliwa ama halijafunuliwa.
Ndushe kitu.
Kitabu cha Mathayo 2 aya ya kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Hapa tunaona Yesu aliweza kuzaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Hapa tunaona kwamba ukiweza kuendelea na kitabu hiki cha Mathayo 2 kuendelea hadi 16 utaweza kukuta mambo ya tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu iliweza kufishwa. Mungu hakukusudia waweze kuifahamu, kwa maana ndivyo kwa maana hata Herode mwenyewe hakufahamu Yesu tarehe aliyozaliwa, na ndivyo kwa maana mstari wa 16 wakati alipoona kama amedanganywa na mamajusi, kile ambacho alichofanya ni hiki. Ndipo Herode alipoona ya kuwa ameadhihakiwa na mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu wakawaua watoto wote wanaume waliokuwa wako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikishiwa kwa wale mamajusi. Hapa tunaona kwamba hata mfalme aliyekuwa wakati huo hakuweza kufahamu kwamba Yesu alizaliwa lini. Ndivyo kwa maana kitabu cha Luka 1 aya ya 26 tunaona ulikuwa mwezi wa 20, ulikuwa mwezi wa 6. Kitabu cha Luka 1 mstari wa 26 kuna jambo ambalo linaelezewa vile Yesu atakavyozaliwa. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 28.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mstari wa 30, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Mstari wa 31, tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Hapa tunaangalia kwamba tunaona katika kitabu cha Luka 1 aya ya 26 tumeambiwa ulikuwa mwezi wa sita wakati malaika Gabrieli alipotumwa kutembelea Mariamu, tunaambiwa ulikuwa mwezi ule wa sita. Na ukweli hata tukijaribu kuhesabu kwa akili zetu, tukihesabu kutoka mwezi wa sita, kwa maana tunaona katika Waibrania 2 aya ya 14 kuna vile neno la Mungu linasisitiza kutujulisha. Kitabu cha Waibrania ni 2 aya ya 14. Neno la Mungu linazidi kusema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hapa tunaona kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Waibrania 2, Hebrews chapter 2 verse 14, hapa tunaona kwamba Yesu aliweza kuzaliwa jinsi watoto wengine wanavyozaliwa. Je, watoto wengine wanazaliwa wakiwa na muda wa kiasi gani? Ningeomba tuweze kusoma kitabu ni kile cha Mwanzo 18 aya ya 9 na aya ya 10. Kitabu ni kile cha Mwanzo 18 aya ya 9 na aya ya 10. Kuna wamalaika watatu walipotembelea pale wakiwa wanaenda Sodoma kabla Sodoma iweze kuangamizwa. Na wakati hao malaika walipoelekea pale Sodoma, waliweza kupitia kwa Ibrahimu. Na wakati walipokupitia kwa Ibrahim ama Abraham, waliweza kumwambia, na mke wako ako wapi ambaye ni Sara? Ningeomba tuweze kutembea ndani ya maandiko katika hicho kitabu cha Genesis ama Mwanzo 18 aya ya 9 na aya ya 10 nasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkewe? Akasema, yumo hemani. Mstari wa 10 akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkewe atapata mwana wa kiume.
Sasa kwambie chakula kule.
Sara akasikia mlangoni pa hema
Nataka niketi na mimi nionekane kidogo.
iliyokuwapo nyuma yake. Hapa tunaangalia kwamba malaika aliweza kumwahidia Ibrahim, akamwambia kwamba, akaweza kumwambia kwamba muda wa mwaka, mwishoni wa mwaka huu nitaweza kukujia na mkewe atakuwa na mwana wa kiume ambaye ni Isaka. Hapa tunaangalia kwamba mtoto anachukua muda wa mwaka mmoja ama miezi 9 kwa ufupi.
Mwaka mmoja. Kwani ndovu?
Ukisoma Biblia ya habari njema inaitwa Good News, hiyo haya kuna pointi ambalo inatoa inayosema 9 months from now, yani ni vile sina hapa, lakini nasema ni mwezi wa 9 kutoka sasa mke wako ama Sara atakuwa na mtoto, kumaanisha kwamba watoto wanazaliwa wakiwa na mwaka mmoja, yaani miezi 9 ama mwaka mmoja, huyo anaweza kupatikana.
Moja. Amen.
Ndivyo kwa maana tukiweza kuangalia kwamba Yesu kutoka mwezi wa 6 tukiunganisha miezi 6 na 9 tunaona ni mwezi wa 3 hivi, lakini jambo hilo Mungu hakukusudia watu waweze kulijua, kwa maana watu Wameweza wengine wamefuata dhana za uongo ama mapokeo, kwa maana hakuna andiko lolote linalosema Yesu alizaliwa siku ya 25 Disemba.
Amen. Amen.
Hakuna andiko lolote, hayo ni mapokeo.
Nikwambia nini eh?
Hata kama unaona madhehebu mengi katika ulimwengu wameweza kufuata dhana hii, huo ni uongo, watu wameweza kufuata, lakini neno la Mungu liko wazi.
Mbona tusikizani sasa? Amen. Amen.
Yule aliye na swali mwingine,
Ah, swali liko wapi pasta?
aliye na swali mwingine,
Swali.
Pole ana swali.
Kombeni chakula, pasta, kombe chakula kule.
mwingine akiwa na swali lingine.
Ah.
Kwani mnaonekana?
Kwa sasa naona ni kama maswali yameweza kuisha.
Mm.
Tutaweza kuomba ili
Amen.
tuweze kukamilishia kipindi hicho hapo. Ningeomba tafadhali muweze kutulia.
Tufunge macho.
Huyu mwingine hapa nani?
Ningeomba tafadhali kwa maana maswali kama hamna maswali
Tufunge macho. Ah.
Nakuuliza,
mengine tutaweza kuomba tuweze kuenda kwa chakula cha jioni.
Hatutaendelea baadaye, tuenda kusafu. Ngoja tuombe. Eh.
kuna kamera ingine kwani?
Hapana, ni hii.
Mbona inaleta mara mbili?
Tufunge macho.
Hapa ni kwa sababu ya nini niko hapa. Tutaweza kuomba
Basi hiyo YouTube ataona hivyo tunahojiana naye.
Oh, ni ile dirisha ndio naona.
na wale ambao mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, ningeomba muweze
Mbona mshangao huu? Eh. Subscribe.
kusubscribe ama uweze kuenda mahali hapa kumeandikwa notification, uweze kubonyeza hapo alama ya imeandikwa ho, hapo utaweza kuwa umesubscribe na mahubiri ambayo nitakuwa tafadhali, hata hiyo saini ambazo mnazoendelea nazo, hizo ni saini zingine za kikafiri ambazo zinafuatwa na Illuminati.
Muweze kusubscribe. Subscribe. Tafadhali. Amen. Amen.
Ndugu, hayo ni mambo ambayo tukifuata ndani ya maandiko hakuna saini kama hizo ndani ya maandiko.
Tuombe pastor. Pastor tuombe eh.
Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia
Tuombe tufunge.
Amen.
hapo.
Amen.
Tutaweza kuomba.
Amen.
Tuombe haraka tufunge macho.
Tuweze kufunga macho kwa maana wakati tunapoomba njia ya heshima ni kufunga macho ku avoid attraction zile
Eh.
Amen.
zinazoendelea. Tutaomba.
Amen.
Baba yetu tupendaye sana, asante kwa neno lako ambalo umeweza kutujulisha. Yule ambaye atakayefuatilia mtandao huu, video hii ama fundisho hili, sindi kumubariki, sindi kutuandaa kwa ajili ya kukulaki mara ya pili, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.